Kundi la Islamic State ISIL ama ISIS limekiri kuhusika katika shambulio la kikatili kwenye ukumbi wa Crocus City mjini Moscow, Urusi, ambalo limeua takriban watu 60 na kujeruhi zaidi ya 145. Karibu wapiganaji watano waliovaa mavazi ya kijeshi na silaha za kiotomatic walivamia ukumbi uliojaa watu katika vitongoji vya magharibi mwa mji siku ya Ijumaa usiku, wakati umati ulipokuwa ukikusanyika kuangalia bendi kongwe ya rock Picnic, wakifyatua risasi kwenye umati na kusababisha milipuko ambayo ilisababisha moto mkubwa. Wapelelezi wa Urusi wamesema zaidi ya watu 60 wameuawa. Maafisa wa afya wamesema watu 145 wamejeruhiwa na 60 kati yao walikuwa katika hali mbaya. ISIS, kundi lenye msimamo mkali ambalo zamani lililenga kudhibiti Iraq na Syria, lilikiri kuhusika na shambulio hilo kwenye chaneli yake ya Telegram, likisema wapiganaji hao walifanikiwa kutoroka. Al Jazeera imesema haijaweza kuthibitisha madai hayo yenyewe. Ukumbi huo wa tamasha moja maarufu zaidi kwa Moscow unaweza kuchukua takriban watu 6,200. Alexei, mtayarishaji wa muziki, alikuwa karibu kujipanga kwenye kiti chake mbele wakati aliposikia milipuko kadhaa za machine guns na sauti nyingi za kupiga kelele. "Nikagundua mara moja kwamba ilikuwa ni risasi za kiotomatic na nikaelewa kuwa labda ni mbaya zaidi, shambulio la kigaidi," Alexei ameliambia shirika la habari la AFP akikataa kutoa jina lake kamili. Wakati watu wakikimbia kuelekea kwenye milango ya dharura, kulikuwa na msongamano mbaya na watazamaji wa tamasha wakipanda juu ya vichwa vya wengine kujaribu kutoka, aliongeza. Shahidi mwingine akizungumza na shirika la habari la Reuters pia alielezea ugaidi na hofu ndani ya ukumbi. "Msongamano ulianza, kila mtu alikimbia kwenye ngazi za kielektroniki," alisema akikataa kutaja jina lake. "Kila mtu alikuwa akipiga kelele, kila mtu alikuwa akikimbia." Shambulio hilo lililouacha ukumbi wa tamasha ukiwa umeteketea na paa lake likiwa katika hali ya kuporomoka lilikuwa moja ya mashambulio mabaya zaidi nchini Urusi tangu kutekwa kwa shule Beslan mwaka 2004, ambapo zaidi ya watu 330, nusu yao watoto, waliuawa. Idadi ya vifo inaonekana kuendelea kuongezeka kwa mujibu wa ripoti ambazo hazijathibitishwa. Meya wa Moscow Sergei Sobyanin amesema shambulio la Ijumaa lilikuwa msiba mkubwa. Rais Vladimir Putin alikuwa akijulishwa kila wakati kuhusu hali hiyo, kwa mujibu wa msemaji wake Dmitry Peskov. Ofisi ya mwendesha mashtaka imesema watu kadhaa waliovaa mavazi ya kijeshi walikwenda kwenye ukumbi wa tamasha umbali wa takriban kilomita 20 au maili 12 kutoka Kremlin na karibu na barabara ya mwisho ya Moscow na kufyatua risasi kwa waliokuwa ndani. Milio ya risasi ilisikika katika video zilizowekwa kwenye vyombo vya habari vya Urusi na kwenye njia za Telegram. Moja ilionyesha wanaume wawili wenye bunduki wakiendelea kupita katika ukumbi. Nyingine ilionyesha mtu katika ukumbi wa michezo akisema washambuliaji walikuwa wamewasha moto huku milio ya risasi ikisikika nyuma. Nyingine zilionyesha hadi washambuliaji wanne wenye bunduki za kushambulia na kuvaa barakoa wakifyatua risasi watu waliokuwa wakipiga kelele kwa umbali mfupi. Walinzi wa usalama katika ukumbi wa tamasha hawakuwa na silaha, na vyombo vya habari vya Urusi vimesema baadhi yao wanaweza kuwa wameuawa mwanzoni kabisa mwa shambulio. ISIL ilikiri kuhusika katika taarifa iliyoandikwa na shirika lake la habari la Amaq ikisema wapiganaji wake walishambulia nje ya Moscow wakiua na kujeruhi mamia na kusababisha uharibifu mkubwa mahali hapo kabla ya kuondoka kwenye vituo vyao salama. Taarifa hiyo haikuwa na maelezo zaidi. Urusi imeripoti matukio kadhaa yanayohusisha ISIL mwezi huu na mamlaka zikisema waliua watu sita wanaodaiwa kuwa wanachama wa kundi hilo katika mapigano ya risasi huko Ingushetia katika eneo lenye ghasia la Caucasus, na FSB ikisema Machi 7 ilizuia shambulio la Islamic State huko katika jimbo la Khorasan, tawi la Afghanistan la ISIL, kwenye sinagogi huko Moscow. Masaa kadhaa baada ya tangazo la FSB, ubalozi wa Marekani mjini Moscow ulitoa onyo kwamba wanamgambo walikuwa na mipango ya kushambulia huko Moscow. Ijumaa usiku, afisa wa Marekani alisema Washington ilikuwa na taarifa za kijasusi zinazothibitisha madai ya ISIL ya kuhusika katika shambulio kwenye ukumbi wa Crocus City Hall. Mapema, msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Urusi Maria Zakharova alisema kilichotokea kilikuwa ni shambulio la kigaidi na damu. Kilichotokea kilikuwa ni shambulio la kigaidi la damu.
Wachunguzi kutoka kamati ya uchunguzi ya Urusi ambayo inashughulikia uhalifu mkubwa walisema walikuwa wamefungua uchunguzi wa jinai chini ya kifungu cha 205 cha kanuni ya jinai. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameelezea kushtushwa kwake na shambulio hilo ambalo msemaji wake alisema analilaani kwa maneno makali kabisa, huku Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa likilaani kile walichokiita shambulio la kigaidi la kinyama na la kukosa ujasiri. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron pia analaani vikali shambulio la kigaidi lililofanywa na Islamic State, ilisema ikulu ya LC. Ufaransa inaonesha mshikamano wake na waathirika, jamaa zao na watu wote wa Urusi. Hispania ilisema ilikuwa imehuzunika na matukio huko Moscow, wakati waziri mkuu wa Italia Giorgia Meloni akilaani kile alichosema kilikuwa ni kitendo cha kigaidi cha kuchukiza na kuonyesha ushirikiano kamili na watu walioathirika na familia za waathirika. Maafisa wa Urusi wamesema usalama umeimarishwa katika viwanja vya ndege vya Moscow, vituo vya reli na kwenye mfumo wa metro. Meya amezuia mikusanyiko yote ya umma wakati majumba ya sanaa na makumbusho katika eneo hilo lenye zaidi ya watu milioni 21 yakiamriwa kufungwa mwishoni mwa wiki. Mikoa mingine ya Urusi pia imezidisha usalama. Ikulu haikulaumu moja kwa moja mtu yeyote kwa shambulio hilo, lakini baadhi ya wabunge wa Urusi walikuwa wepesi kuilaumu Ukraine. Rais wa zamani wa Urusi Dmitry Medvedev aliandika kwenye programu ya Telegram kwamba ikiwa wale wanaohusika na shambulio watabainika kuwa ni wa Ukraine, basi wote lazima wapatikane na kuteketezwa kikatili kama magaidi. Mikhailo Podolyak, mshauri wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, alikana kuhusika kwa Ukraine. Ukraine haijawahi kutumia njia za kigaidi, aliandika kwenye mtandao wa X. Kila kitu katika vita hii kitafanyika tu kwenye uwanja wa mapigano. Rosgvardia, ulinzi wa kitaifa wa Urusi, umesema ulikuwa ukimtafuta muhusika wa shambulio hilo na vitengo vyake vilikuwa vikisaidia kuondoa watu kutoka kwenye jengo linalowaka moto. Huduma za uokoaji zilikuwa zimehamisha takriban watu 100 kutoka kwenye eneo la chini ya ukumbi wa Crocus City Hall, lakini bado kulikuwa na watu juu ya paa, vyombo vya habari vya Urusi vimeripoti. Ripoti za vyombo vya habari zimesema wazima moto walikuwa wakijaribu kudhibiti moto, huku moshi mweusi ukionekana ukifika juu ya eneo hadi angani usiku. Helikopta pia zilitumwa kujaribu kuzima moto uliokuwa umeteketeza jengo. Mapema asubuhi ya Jumamosi, mamlaka zilisema moto zaidi ulikuwa umezimwa. Kuna bado moto kidogo, lakini moto umepungua sana. Wazima moto walikuwa na uwezo wa kuingia kwenye ukumbi. Gavana wa Moscow Andrei Vorobyov alisema kwenye